Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbingu na nchi akawe pamoja nasi tena siku ya leo ya tano ambayo tunaendelea na maombi ya kufunga. Nikiwa nimetoa maelekezo juu ya maombi ya kuendelea kumwombea mtumishi wa Mungu ili atimize wito, maono ambayo Mungu ameweka ndani yake. Na tunajifunza juu ya maombi ya kufunga kwa sababu tuko kwenye mfungo, tuelewe maana ya kufunga na kuomba na sababu ya kuomba. Amen. Sasa kuhusu kufunga, ili tuelewe, ili tufahamu, ni Biblia. Haleluya. Kuhusu kufunga na kuomba, kitakachotufahamisha ni Biblia. Haleluya. Pointi ya kwanza, maombi yote unayotakiwa kuomba vizuri yametajwa katika Biblia, yameandikwa katika Biblia. Haleluya. Na Biblia iko wazi kabisa, iko wazi kabisa. Na katika Biblia ama yameweka wazi kukaribiana juu ya kufunga au kuambatana kati ya kufunga na kuomba, kuomba na kufunga ni sawa kama mguu unanyanyua unapeleka mbele na mkono naye kama unatembea pamoja. Maombi yote yapo katika Biblia na yote yanakaribiana. Kufunga, kuomba yanaambatana, yanaenda pamoja. Ndio maana neno linasema, utakubaliana nami, mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba.
Amen.
Kwa hiyo tunakubaliana kabisa.
Amen.
Na pointi ya pili, kufunga na kuomba imedhihirika wazi ya kwamba maombi haya yote yalihusishwa na kufunga na yanakuwa na matokeo yake yaliyokuwa makubwa na ya kushangaza, na Mungu anatukuzwa kulingana na maombi haya ambayo Biblia inatuelekeza, Biblia inatufunza, Biblia Tupa ufunuo jinsi ilivyo endelea. Biblia, pointi ya tatu, Biblia inaonyesha au inaelezea matokeo ya maombi ya kufunga na kuomba, jinsi ambavyo hayakutarajiwa yakiwa inaleta baraka au ni baraka pamoja na mafanikio makubwa kwa mfungaji na kuomba, mfungaji anayefunga na kuomba, muombaji anayefunga na kuomba, ambaye amepewa wito huo na maono hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi ya nne, Biblia ina taarifa, inatupa taarifa au ina rekodi ya watu ambao ni mfano hai juu ya maombi ninayefundisha, ninayezungumza, maombi ya kufunga na kuomba. Na ndiyo maana mimi na wewe, kanisa, taifa na kadhalika, wanatakiwa kufunga na kuomba ili kutafuta uso wa Mungu. Yaliyo sirini Bwana ayalete bayana. Kwa hiyo katika pointi ya nne nimesema Biblia inatupa rekodi ya watu watatu waliokuwa na uwezo mkubwa na nguvu nyingi za Mungu katika maisha yao na katika huduma zao, nao wote kila mmoja hakula chakula siku 40 mchana na usiku. Wao walikuwa wakiwa na maombi, wakifanya maombi, wakifanya maombi. Sasa kama Biblia ina mambo kama haya makubwa, ina siri kubwa kama hii, mimi na wewe basi tunapaswa kuwa karibu sana na Biblia, neno hili la Mungu, ili iweze kutumegea siri hii, ili na sisi tupate baraka kama mtu, kama watu, kama familia, kama kanisa la Mungu, kama nchi, kama taifa linalomtaka Mungu na nguvu zake, hatimaye ulimwengu, dunia yote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nao hao si wengine ni kama wafuatao. Nani? Tunaanza na mmoja wao wa kwanza, Musa. Musa mtumishi wa Mungu. Huyu tunamwona alikuwa na nguvu, uwezo ambaye amepewa na Mungu kwa ajili ya kufunga na kuomba mchana na usiku bila kula wala kunywa. Kitabu cha Kutoka 24:12 inaongea, inasema vizuri, kitabu cha Kutoka, maana tunahitaji kutoka. Haleluya. Tunahitaji kutoka, tunahitaji kutoka, na mambo mengine hayatoki ila kwa kufunga na kuomba. Unataka itoke. Sasa kuna ambayo iko kwenye ulimwengu wa roho na kuna ambayo ziko kwenye ulimwengu wa damu na nyama pia, lakini huoni, huelewi. Maombi yanayosababisha ni maombi ya kufunga. Haleluya. Maombi ya kufunga. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Mungu anatupa kujua, kufahamu nini ambacho kinafanyika. Amen. Hebu twende pamoja tuone katika kitabu cha Kutoka. Kutoka, fungua pamoja nami Kutoka 34. 34, tuangalie mstari wa tuangalie 10, tuangalie 28. 28. Neno linasema, nianzie ile 27. Sema, Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. 28. Sema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nanipata sawa? Rudi katika Kutoka, rudi katika Kutoka 24 na mstari wa 18. 24 mstari wa 18. 18, is it? No. Mstari wa 8. Musa akaitwaa ile damu akanyunyuzia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Nimeeleweka sawasawa eh? Nimeeleweka sawasawa eh? Sasa katika ile 24 24 24 Kama uliandika 12 urekebishe iwe mstari wa pili. Rekebishe iwe mstari wa pili. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Inasema, na Musa peke yake ndiye atakaye karibia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakamjibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyoyanena Bwana tutayatenda. Haleluya.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni vema na ni vizuri utambue na uelewe jinsi Mungu anavyohusika katika swala hili la maombi ya kufunga na kuomba. Kuna maagizo Mungu anayatoa, kuna ufunuo Mungu anautoa, kuna maagizo Mungu anapeana. Haleluya.
Amen.
Na anatoa kwa nani? Anatoa kwa mtumishi wa Mungu, anatoa kwa watumishi wa Mungu. Tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Twende pamoja katika Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 9. 9 mstari wa 9. Hapa tunaona Musa mtumishi wa Mungu ni mtumishi ambaye ana agano la Mungu. Ana mapatano na Mungu, ana makubaliano na Mungu, ana ushirika na Mungu. Sawa? Kwa hiyo wakati mwingine tujue na tufahamu kwamba unahitaji mtu ambaye ana ushirika na Mungu vizuri, akuombee, aseme neno, akubariki. Haleluya.
Amen.
Akufungue, afungue maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ukikutana na mtu wa Mungu aliye sahihi katika maombi, katika neno, katika mapatano yake na maagano na Mungu, hakika akisema neno, maajabu yanatendeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu Mungu anaangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Hebu tuone kwamba alitembea na agano. Sasa sometimes unakuta mtu hayuko kwenye agano la Mungu wa kweli. Ndio maana wanasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Daniel, Mungu wa Elia, Mungu wa Shadraka, Meshaka na Abednego. Kwa nini? Waliwahi kupata changamoto na shida, Mungu akaonekana, na falme na wenye mamlaka wao walikiri hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu wa Daniel, ni Mungu wa Shadraka, Meshaka na Abednego, kwa sababu walitupa kwenye tanuru ya moto watu watatu, alafu ndani ya moto hawateketei, alafu ukitazama hawako watatu, wako wanne. Wanne ni nani? Ni moto mwenyewe ulao, ni Bwana wa mabwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni vema na ni vizuri tunapoingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, inatuingiza kwenye baraka za kiagano. Haleluya.
Amen.
Kutembea na Mungu katika uhakika, kuipata neema ya Mungu, kupata ufunuo wa Mungu. Haleluya. Kupata uzima wa Mungu. Kwa hiyo tunamuona Musa hapo katika Kutoka jinsi ilivyo. Tukija katika 9 tunakuja sasa tunaona wale watu ambao Mungu alihitaji wapate lile agano liwaeke kwenye ushirika, ilikuwa ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli. Israeli kulikuwa kuna wakati ya kwamba ilifika hatua kuwa si mwenye haki kuliko mataifa mengine, kutambua na kuelewa. Sasa angalia kinachotokea. Tunasimamia nini? Tunasimamia nini? Tutaangalia nini? Kutotoka nje ya mapenzi ya Mungu, nje ya kusudi la Mungu. Tunaona kwamba wana wa Israeli walitoka nje ya maagizo au agano. Hawakutembea na ushirika aliokuwa nao Musa na Mungu, wala agano aliokuwa nao mtumishi wa Mungu au mtumishi wao Musa, kwa sababu wana wa Israeli hawa walitoka nje ya ushirika au agano, wakatengeneza ndama ya dhahabu. Maana yake ni maasi yao, maovu yao, uzinzi wao. Kitendo hicho Mungu aliona kama unajisi au kujinajisi, kufanya yani uzinzi au uasherati. Kwa hiyo inaonekana hapo kwa wana wa Israeli. Mstari wa 9 inasema hivi, na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunaona hapa kitu ambacho sio cha kawaida. Tunaweza tukarejea tena kuangalia katika Kumbukumbu la Torati 9:18. Twende pale 9:18. Bado tunaendelea na kitu kingine cha kipekee hapo ambacho kipo. Asema hivi, hao wana wa Israeli na ndama ya dhahabu, ilibidi ifanyike jambo la maombezi kupitia nani? Musa. Musa 18 nasema, nikaanguka chini mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana. Imagine, akaanguka mchungaji. Ndio maana neno linatuambia kwamba tuwaheshimu wachungaji, tuwaheshimu viongozi, kwa sababu wao hulipa gharama kwa ajili yenu, huomba. Sasa tunamwona Musa hapa anasema, nikaanguka chini mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza, sikula chakula wala kunywa maji, kwa sababu ya makosa yenu yote mliokosa kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, kwa kumkasirisha. Haleluya.
Amen.
Ni maombi yangu na sala na dua Kupitia maombi ya kufunga na kuomba, kosa ambalo limetokea kwenye maisha yako, limetokea kwenye familia yako, limekuwa lango kwa ajili ya adui kukuzuilia baraka, kukuzuilia maamuzi, mipango, mitazamo, maono, mapenzi ya Mungu, ushirika wa Mungu, agano la kiungu la baraka juu yako, juu ya uzao wako. Leo hii kupitia maombi haya, Bwana akakufungue kwa jina la Yesu. Bwana akakuweke huru kwa jina la Yesu. Bwana akaliweke kanisa huru kwa jina la Yesu. Familia huru kwa jina la Yesu. Mtu watu katika jina la Yesu. Taifa letu katika jina la Yesu. Viongozi katika jina la Yesu. Katika hatua hii ya maombi haya, Bwana akakumbuke neno hili na akalitimize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Bila shaka umenielewa ninachoongea. Lakini ngoja nikuonyeshe kitu kingine cha kipekee ambacho unaweza ukashangaa jinsi Mungu anavyokuwa mwema kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Mwambie jirani yako Mungu ni mwema. Mwambie tena Mungu ni mwema. Siku zote Mungu ni mwema. Umeamini hivyo? Umeamini hivyo? Ndivyo ninavyoelewa na ndivyo ninavyofahamu kwamba Mungu ni mwema na anatenda mambo makubwa ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna mtu anabarikiwa?
Amina.
Sema nabarikiwa.
Nabarikiwa.
Sema tena nabarikiwa.
Nabarikiwa.
Na ukabarikiwe katika jina la Yesu. Hebu nikurudishe kidogo kwenye Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 13. Yes. Inasema hivi: akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Haleluya.
Amen.
Embu wana wa Mungu, tukashike haya, tukayaishi haya, na yatabadilisha maisha yetu. Tunaona baraka za kila namna yametokea kwa sababu yuko aliyosema, yuko aliyoongea. Tukitoka kwa mtu huyu, nisibaki sana kwake. Nikitoka kwa mtu huyu, tunaenda mtu mwingine wa pili, anaitwa Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi naye alikuwa ni mmojawapo aliyefunga na kuomba. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa 19, Wafalme wa Kwanza 19. Tuende pale 19, tunamwona Eliya Mtishbi. Katika neno ambalo nimelinena kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 13, Tunaona inazungumzia juu ya mlima Horeb. Kwa Eliya naye inazungumzwa mlima Horeb. Eliya anakutana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Wacha ukutane na Mungu leo kwa jina la Mungu.
Amina.
Akutane na wewe katika jina la Yesu.
Amina.
Kabla ya kwenda mwaka wa 2025, Mungu akutane na moyo wako, haja ya moyo wako, hitaji lako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema leo hii ni siku yangu ya kukutana na Bwana.
Leo hii ni siku yangu ya kukutana na Bwana.
Na katika kukutana na Bwana, katika neno lake, katika mlima wake ambayo ni kanisa, ni madhabahu, maisha yangu hayatabaki kama yalivyokuwa.
Na katika kukutana na Bwana, katika neno lake, katika mlima wake ambaye ni kanisa, ni madhabahu, maisha yangu hayatabaki kama yalivyokuwa.
Kila ahadi iliyoahidiwa itaenda kutimia.
Kila ahadi iliyoahidiwa itaenda kutimia.
Sina mashaka, sina wasiwasi, ninaamini imekuwa katika jina la Yesu.
Sina mashaka, sina wasiwasi, ninaamini imekuwa katika jina la
Pe Bwana makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaangalia katika Wafalme wa Kwanza 19, tutasoma ule mstari wa 8, lakini nitaanzia mstari wa sita au yes, au kabisa nianzie mstari wa kwanza, lakini pointi yangu iko 8. Inasema hivi: basi Ahab akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya. Angalia sana, na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Yes. Ndipo Yezebel akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao. Umeona, vitisho vikapelekwa kwa nani? Kwa Eliya. Anayepeleka vitisho ni mwanamke Yezebel, mke wa Ahab Malkia. Sasa angalia, anatumainia nguvu ya madhabahu ya miungu, kwamba anaomba kwa miungu yake apate ridhaa ya mamlaka ya kibali ili amshughulikie nabii wa Bwana kama na yeye alivyowashughulikia wale. Ni maombi yangu na sala na dua. Yawezekana kuna mtu anayefuatilia maisha yako nyuma ya pazia, nyuma ya ukuta, ama kwa namna yoyote usipoijua, usipoifahamu. Wako wafuatiliaji ili wakucheleweshe, wako wafuatiliaji ili wakuvuruge, wako wafuatiliaji ili wakuondolee kibali chako, waondoe mahusiano yako, waondoe lile kusudi na ule mpango ambao Mungu ameweka ili ufikie baraka, ufikie ushindi, ufikie kuoa, ufikie kuolewa, ufikie kuzaa, ufikie kustawi, ufikie kuwa na kazi kubwa, ufikie kuwa na biashara kubwa. Lakini wako ambao wamejua, wamefahamu ya kwamba kuna ahadi umeahidiwa, kuna mpango unakusudia, Anasema akainuka Yezebeli kumkabili Eliya Mtishbi. Asema naye alipoona hayo aliondoka kama roho ya mmojawapo wa hao. Asema naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Bwana atusaidie. Tunahitaji neema ya Bwana. Wakati wa kusikia au kuona shida na tatizo la hali yoyote kiafya, kimaisha, mara nyingi unakuta unauliza na unatafuta, kwa sababu tayari tatizo la maradhi au ugonjwa yenyewe ina namna, ina tafsiri, na wale wanaokutafsiria na kukuelezea wanakutia hofu na uoga. Nimekuja kukuambia, Bwana amenituma nije nikwambie, Mungu anafuta historia yote na anaanza agano jipya na wewe.
Amen.
Anaanza ushirika mpya na wewe.
Amen.
Anaanza mpango mpya na wewe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ondoa uoga, ondoa wasiwasi, ondoa mashaka kupitia maombi ya kufunga na kuomba, unaenda kwenye baraka.
Amen.
Unaenda kwenye baraka.
Amen.
Unaenda kwenye baraka.
Amen.
Nasema unaenda kwenye baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa 4 unasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa usiku mmoja, akaenda akaketi chini ya mretemu. Sawa. Wakati mwingine kuna hali inafika mpaka inakuhamisha nyumbani, inafika mpaka unaondoka. Unajua wewe mwenyewe ni hali gani iliwahi kukukumba, iliwahi kukusonga mpaka ukasikia kabisa usikii kukaa nyumbani, usikii kabisa yani kuwajibika na jambo lolote. Si wewe, bali kuna roho imetumwa na Mungu amenituma na mimi kushughulikia hiyo roho. Ikuachie kwa jina la Yesu. Ikuachie ukapate kazi njema. Ikuachie ukapate mume mwema. Ikuachie ukapate watoto wema. Ikuachie ukapate biashara nzuri njema. Ikakuachie kabisa ukapate watu wema ambao Mungu atakuunganisha na utafanya nao biashara nzuri na utaona mafanikio kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Ukawe mtumishi mwema, mtumishi wenye baraka, wenye ueledi, wenye ustawi, wenye maendeleo. Pokea nguvu ya kustawi tena. Pokea nguvu ya kusonga mbele tena. Haleluya. Ukarejeshewe kilichopotea, ukarejeshewe kilichozuiliwa, ukapate kilichocheleweshwa, ikasukumwe kwa nguvu ikufikie kwa jina la Yesu. Aliyenielewa aseme amen. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Inanibariki sana na inanitia nguvu sana, hakwamba sio mimi peke yangu, sio wewe peke yangu. Oh, yuko Eliya anatuonyesha kwamba alikuwa na Mungu na baada alikutana na changamoto, lakini hajaacha neema ya Mungu, hajamwacha Mungu, aliendelea kumlingana Bwana na Mungu akaonekana juu yake. Yezebeli na miungu yake na yalimsonga sana, lakini bado Mungu alimtetea. Mungu wangu akakutetee. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akakutetee. Mungu wa Israeli, Mungu wa Daniel, Shadraka, Meshaka na Abednego akakutetee kwa jina la Yesu. Unapokea kwa jina la Yesu. Unapokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Maandiko yanasema akajiombea roho yake afe. Sio wewe tu ulifika ukaona kulingana na hili, kulingana na haya ni bora kufa. Nimekuja kukuambia no kufa, no to die. You are not die. You are not going to die.
You are going to live. Hallelujah. Hallelujah. Nimekuja kukubadilishia maisha. Mfungo huu ni wa kuleta mabadiliko. Haleluya. Utakapoondoka hapa una wimbo mpya, una maono mapya, una ushirika mpya, una agano jipya. Shetani hakupati wala ndoto yako. Unapaa, unastawi, unanawiri, unanawiri, unanawiri. Haleluya, haleluya. Maadui wasipokuja kunyenyekea kwako, watameza wembe, watameza inchi sita ya misumari, watajikoma wao wenyewe, hawatakuangamiza. Wezi kumwangamiza aliyeitwa na Bwana, aliyeingia kwenye lango la Bwana, lango la Yesu Kristo. Neno linasema Yesu Kristo ni mlango, na kila atakayesogea na akaingia ataokoka. Nasema umeokoka, umeokoka. Familia yako imeokoka, jamii yako imeokoka, biashara yako imeokoka, ujana wako umeokoka, usichana wako umeokoka, maisha yako imekombolewa. Pokea neema. Haleluya, haleluya, haleluya. Am I talk to somebody? Can I hear you wherever you are? You can say a big amen.
Amen.
Come on again.
Amen.
Come on again. Wow, wow, wow. God is good.
All the time.
Yes, for us, God Wonderful.
is good.
Randa mashata. Hallelujah.
Amen.
Umekuja kubeba package yako.
Amen.
Wewe sio yule waliomuona.
Amen.
Wewe sio yule waliomshughulikia kipindi kile.
Amen.
You are another person.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Makasaka. Hallelujah. Eliya akajiombea roho yake afe. Yaani kuna roho imetumwa ikaingia, inamkatisha tamaa, inamwambia yani kwa sababu umepoteza hiki na kile. Wewe tu jiombee ufe. Wewe jiombee tu ufe. Kwa sababu unaona yule aliyesema atakuoa ameenda mitini, amepotea. Yule ambaye umesema utamuoa amekuchenjia, amekuchenjia. Yule ambaye amekuahidi atakupa hivi, atakufanyia hivi, ameblock, amekuwa hivi. Sasa kilichobaki wewe uone tu, wewe uone tu, wewe jiombee ujimalize. Ajimalizi mtu hapa. Nasema hatujimalizi, wao ndio watajimaliza. Sema wajimalize wao, wajimalize wao, wajimalize wao, tusiwaone tena. My God. Kaa kwenye maombi. Maombi ya mfungo ni baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeipenda. Nasema nimeipenda.
Amen.
Naweza kupata vigelegele. Ndivyo alivyosema, akasema yatosha sasa. Fulani fulani wanaazilia na wanaongea, mimi imetosha, imetosha, bora tu kufa, bora tu kuondoka, nina msaada gani tena, ninaonekanaje? Yaani shetani amemvaa kabisa mpaka anamwambia wali hawakupendi, hawakujali, waambie tu mimi nakufa, mimi naondoka. Nimekuja kuahirisha kwa jina la Yesu. Hautakufa, hautakufa, bali utaishi utangaze ukuu wa Bwana. Nenda ukafanye masomo yako, nenda ukafanye kazi, nenda ukaajiriwe, nenda ukajiajiri. Pokea neema. Makashatarabasaka. Wakati unaona akili yako imefika mwisho, Bwana anakuja na akili mpya, anakuja na ufunuo mpya, anakuja na agano jipya, anapeana na wewe, anakupatia. Uko tayari kupokea? Uko tayari kupokea? Pokea! Hata akileta dalili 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 za namna yoyote, mwambie hapa umepiga hand brake. Hapa funga speed governor uliokuwa nayo.
Amina.
Tena ikiwezekana ngoa kabisa, alafu akajimalize yeye mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yani simama, yani kwa madaha ya upako wa Bwana, kwa maringo, kwa kujisikia na Bwana. Haleluya. Alafu namwambia unikome. Halo? Unanisikia sasa? Namwambia najua unanijua sawa sawa. Hata kama hakujui, mwambie hivyo. Najua unanijua sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu wewe kama anajua shughuli ambayo Yesu amemshughulikia, akashuka mpaka kule chini akamnyang'anya mamlaka. Sasa wewe u ndani ya Yesu na Yesu yu ndani yako. Wewe sema najua unanijua sawa sawa. Na Yesu hatakuacha.
Amen.
Alafu atajitokeza kibosi. Halo, hapo naambia, we unafanya nini? Kama vile Mungu alivyomuuliza Shetani wakati Ayubu na familia yake walienda kujihudhurisha, alafu asione hata haya. Alafu yani anaenda, alafu Mungu anamuuliza, na wewe Shetani umetoka wapi? Umetoka kuzunguka huku na kule. Wale wanaozunguka huku na kule ili wapate habari zako washindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena walegee
Amen.
na waungue na wateketee na waangamie.
Amen. Amen. Amen.
Aliyenielewa aseme amen.
Amen.
Wow, nimeipenda hiyo. Haleluya.
Amina.
Yatosha sasa. Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi ni mwema kuliko baba zangu. Hapana. Haondoki mtu hapa.
Amina.
Lolote walilopanga kwangu, kwa huduma, kwa maono, kwa hatima, kwa watu nilionao, ninatangaza kwa jina la Yesu, sisi tunataka kuishi tukamilishe maono.
Amen.
Yaani namwambia Yesu kabisa, hata kama kila mmoja anaomba ili aje, asije, kwa sababu bado kuna maisha sijaenjoy.
Amina.
Yaani sijaenjoy injili vizuri, kuna maeneo sijapeleka. Achana na haya mambo mengine, bado sijaifanya biashara ya injili vizuri.
Amen.
Hujanielewa sawa sawa?
Amina.
Halo?
Amen.
Yaani bado sijaimba, sijasifu, sijaabudu,
Amina.
Sijamjengea Bwana. Hekalu lenyewe bado hatujalimaliza. Sasa aje, bado hatujaweka watu. Ndio tunajenga ili tuwalete watu.
Amina.
Sasa vipi wewe unaita Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo? Wewe umechoka mwenyewe. Halo?
Amina.
Wewe ondoka kwenye uchovu wa shetani, achoke yeye ndiye aondoke.
Amina.
Halo?
Amen.
Usikiri tena udhaifu.
Amen.
Yaani usikiri tena udhaifu.
Amen.
Yaani uifute kabisa.
Amina.
Yaani katika zile toba ulizozifanya ziingie hapo.
Amen.
Na kama ulikuwa hujakumbuka hili, ulikuwa unaona kawaida, yaani umwambie Mungu kabisa, katika ile toba naomba kabisa ukaifute, yaani vile nilivyoona kama ndio nimefika mwisho.
Amina.
Yaani unaona kabisa hakuna wa kukupenda tena we.
Amina.
Hakuna wa kukujali. Hakuna wa kukusaidia. Hapana.
Amina.
Hapana, yupo. Sema yupo.
Yupo.
Sema tena yupo.
Yupo.
Bwana atusaidie. Asema naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika wa Bwana. Sasa angalia, unaenda kabisa mpaka unatafuta hata vitu vya kutumia ili ufe, unyooke kabisa. Yagome kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wakulishe wakutegee, hautakufa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Maana tunalo neno la kiagano la ulinzi. Wakitega vya kuua, vya kufisha, yani ukashika au ukala, anasema hautadhurika kwa namna yoyote.
Amen.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Walete vitu vya mwilini ili upate madhara, yani wasikupate.
Amen.
Watege ajali, watege chochote, wasikupate.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maandiko yanasema, yanaendelea kusema, oh my God, yanasema natazama malaika akamgusa. Leo nakwambia nimekuja kama malaika wa Bwana, nitakugusa hata kama hutaki, nitakugusa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na hata kama utakuwa mbali, nisikuguse kwa mikono hii, nitakugusa kwa upako kokote uliko, uguswe na upako, mkono wa upako kwa jina la Yesu. Haleluya. Na hautabaki kama ulivyokuwa, na upokee uponyaji kila eneo kuliko kuwa na tatizo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asema akamwambia inuka ule. Angalia, inuka ule. Jana tulijifunza kwamba shida sio chakula. Shida sio chakula. Chakula haina tatizo, tumebarikiwa, ni moja ya sehemu ya baraka. Shida ni kula. Unakula nini? Uwe makini sana. Unaitwa usiwe mwepesi wa kula kula.
Amen.
Malaika wa Bwana akaja akamgusa, pa, akamwambia inuka ule. Shida ni kula. Sasa unachokula kimetoka wapi? Kina kusudi gani? Kina mpango gani? Kina lengo gani? Haleluya, haleluya, haleluya. Na nielewa sawa sawa.
Amina.
Nimekuja kukuinua kwa jina la Yesu ule. Asema nimekuja kukuinua ule. Ule gombo la chuo nikurushe, nikupeleke mbali, kutane na baraka zako, kutane na neema yako. Pokea. Haleluya. Maandiko yanasema kula gombo la chuo, ulishwe gombo la chuo, uone utamu wake kama utamu wa asali, lishuke kwenye tumbo lako. Haleluya. Libadilishe maisha.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amepokea?
Amen.
Maandiko yanasema inuka ule. Mstari wa sita akasema akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya mkaa na gudulia la maji kichwani pake, akala akanywa. Nikikupa kitu usikatae. Nikikupa kitu usikatae. Pokea kwa nguvu zote, maana italeta baraka.
Amen.
Haleluya. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Na wewe upokee uponyaji
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Unanisikia eh? Nikikupa usianze kujijaji jaji. Imetokea tu, mbingu imekuwa pamoja na mimi, imenipa kwamba nikuloketi nikupatie kitu. Wewe pokea, mwambie Mungu asante.
Amen.
Asante, unanionyesha kwamba bado unanipenda, bado unanijali, nikuone zaidi, nikuone zaidi katika kila kitu kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Aliyenielewa mpe Bwana makofi. Haleluya.
Amina.
Uko sawa eh? Uko sawa eh? Akanywa akajinyosha tena. 7, sema malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili. My God, my Jesus. Hivi umewahi kupanga, yani unaona vurugu kabisa, moyo wako unajivuruga na nafsi yako inajivuruga, inakutuma kabisa, nenda bora ukafie tu urudishwe, umekufa.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Halo. Hivi unanisikia, unanielewa? Unajua unaweza ukafika sehemu ukanishangaa nafundisha kitu cha namna gani? Kwa sababu nitakuja kabisa ya kwamba Mungu anataka uingie mwaka unaokuja mtu mpya, mpya, mpya. Hauna magumashi magumashi moyoni.
Amen.
Hauna uchungu uchungu na maumivu.
Amen.
Sio mtu wa kuona kama yani atakuwa maskini, atakuwa yani haeleweki. Yani mwaka unaokuja ni mwaka wa neema.
Amina.
Halo?
Amina.
Na utaanza kuzishika baraka kabla ya kwenda.
Amen.
Na mtu ananielewa?
Amina.
Oho. Akajiliwa mara ya pili. Mara ya pili. Akajiliwa mara akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Nakwambia hivi, hiyo muda ulioiona kama ukufe kesho, ukufe mwezi unaokuja, wamepanga. Nakwambia hivi, imeahirishwa, hakuna kufa. Halo, kuna safari kubwa ya baraka, safari kubwa ya mafanikio, safari kubwa ya maendeleo, safari kubwa ya kustawi. Maadui wako waone, wajimalize wenyewe.
Amen. Amina.
Maombi ni tamu tamu tamu
sana, sana.
Karabosaka.
Amina.
Mstari wa 8. Mstari wa 8 ni mstari wa maagano ya makubaliano. Uko tayari kukubaliana?
Amina.
Uko tayari kukubaliana?
Amen.
Nasema uko tayari kukubaliana?
Amina.
Uko tayari?
Amen.
Mstari wa 8 unasema, akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Nakwambia hivi, nakwambia hivi, nakwambia hivi, kwa upako huu, kwa neema hii, kwa neno hili, unaenda kutimiza ndoto yako. Inaenda kutimia. Inaenda kufanikiwa. Haleluya. Ya adui imeahirishwa, imepanguliwa, imeondolewa, imeharibiwa. Wewe pokea neema, pokea baraka, pokea ushindi, pokea uzima katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nilisema watu watatu muhimu katika maombi yenye baraka ya kufunga na kuomba. Haleluya. Na si mwingine ni Musa, Eliya na Yesu Kristo. Yesu Kristo sintaweza kuielezea kulingana na muda. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Neema ya Mungu iwe juu yako.
Amina.
Iwe juu ya familia yako.
Amen.
Iwe juu ya mipango yako.
Amen.
Iwe juu ya malengo yako.
Amen.
Usimwache Bwana.
Amen.
Rudi kwa Bwana.
Amen.
Tumaini Bwana.
Amen.
Mtegemee Bwana.
Amen.
Aliyemsaidia Musa na watu wake, aliyemsaidia Eliya na uhai wake na wito wake, hata leo yuko pamoja na wewe.
Amen.
Aliyemsaidia Yesu Kristo mwana wa Mungu akafanyika mlango wa wokovu, mlango wa uzima, mlango wa baraka, mlango wa uponyaji, mlango wa mafanikio. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Amen.
Aliyenielewa shout amen. Haleluya. Naamini umebarikiwa.
Amina.
Naamini umepokea.
Amen.
Wewe ulioko hapa na unayefikiwa na ujumbe huu, hakika hebu unapobarikiwa comment, sema kitu, zungumza kitu, na maisha yako haitabaki kama ilivyo.
Amen.
Fuatilia mafundisho ya mtu wa Mungu Bishop Dr. Elijah na hautakuwa kama ulivyo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapatikana Facebook, tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram, tunapatikana TikTok, tunapatikana WhatsApp, tunapatikana kwa jina moja tu, Bishop Dr. Elijah Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Amen.
God bless you. Amen.